Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeendelea kutoa mafunzo kwa klabu ya waandishi wa habari wa mkoa wa Dar es Salaam ili kuwaimarisha katika kazi ya kusambaza kwa usahihi na umakini zaidi habari za kitakwimu za matokeo ya sensa ya watu na makazi 2022.
Sekta ya habari kote ulimwenguni imekuwa na mchango wa kipekee katika kuleta maendeleo ya kiuchumi, kisiasa, kijamii, kitamaduni na pia ni sehemu kabisa ya wananchi kuelewa kinachoendelea katika nchi. Lakini kwa umoja na ushirikiano ambao tulipata kwenu nyinyi waandishi wa habari, wananchi wote walihamasika katika kuhakikisha lengo hili linatimizwa. Ndiyo maana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ilibainisha kwamba mwongozo huu unakusudia kuyafikia makundi yote ya jamii na ni sehemu ya utekelezaji wa awamu ya tatu na ya mwisho wa utekelezaji wa sensa kama ilivyokuwa katika awamu ya pili na mwanzo. Lengo lake kuu kutumia matumizi ya matokeo ya sensa ya mwaka 2022 ni kuongeza uelewa, kufanya uwazi na kupanua wigo wa matumizi ya matokeo ya sensa kwa serikali zetu, wananchi na wadau wote, ili waweze kupanga mipango yao jumuishi kwa maendeleo endelevu ya kiuchumi.
Kwa hiyo nyinyi mtaona kwamba ni watu wa umuhimu sana, ndio maana wananchi ili waweze kupata taarifa lazima nyinyi mseme. Kwa hiyo nyinyi tunawatumia kama nyenzo yetu kuweza kufikisha taarifa mbalimbali, na kwa maana hii tuliyopo tunawatumia kuweza kuhakikisha kwamba taarifa za mbalimbali za sensa zinafika kule chini.
Napenda kuwashukuru NBS kwa kutambua umuhimu wa kuishirikisha klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Dar es Salaam. Wamechagua kutumia jukwaa kubwa zaidi la waandishi wa habari, hivyo kugusa takriban 75% ya vyombo vya habari. Hivyo basi, wamepeleka mafunzo kwa kundi sahihi ambalo litapeleka taarifa sahihi kwa umma na kuwezesha matokeo ya sensa kufahamika vyema kwa Watanzania wengi.
Na sisi tunawategemea. Tunategemea kwamba nchi yetu ifike mahali inazungumza habari za takwimu. Hata nyinyi mnawezeshwa sasa kuwa very specific. Unapoandika jambo lako lina ukweli. Unapoandika jambo lako linaaminika. Wewe ni kuandika tu kufuatana na sensa ya mwaka ule, hapa kulikuwa ijengwe hiki, mbona hakipo? Unafikiri kuna mtu atakufuata? Huku hakuna shule, watu wako wengi, wanatoto wanahangaika na wengine hawaendi. Hilo kwa kweli hakuna mtu atakaye kuchallenge. Mimi nasema hata profession yenu sasa inapewa uplifting, yani inapandishwa hadhi. Sio kuandika tu, unatafuta habari huko mitaani tu unaziandika, mwishoni unapelekwa mahakamani unashindwa kwa sababu huna ushahidi. Lakini sio hii sasa.
Hadi wakati mwingine, mara nyingine, asanteni na kwaherini.
Mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu.